Mfungo usio na sababu hauwezi kuwa na matokeo. Matokeo ya mfungo yanaamuliwa na sababu ulioweka. Kwa hiyo matokeo yatakayotokana na mfungo yanakuwa determined, yanaamuliwa na sababu iliyokufanya ukafunga. Kwa hiyo mfungo usio na sababu hauna faida yeyote. Umenielewa mtu wa Yesu? Umenielewa? Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye mfungo lazima uwe na sababu. Kwa nini ninafunga? Kufunga bila sababu ni sana mtu ameweka tu mgomo kwamba hali wala hanywi. Kwa hiyo mfungo usio na sababu ni mgomo wa kuacha tu kula na kunywa. Kwa hiyo sababu au matokeo, faida ya mfungo inatokana na ile sababu. Sasa naomba unielewe hivi, hakuna mfungo usio na thawabu. Hakuna mfungo usio na nini? Na thawabu. Hakuna mfungo usio na nini? Na thawabu. Lakini aina ya thawabu itaamuliwa na aina ya sababu. Hakuna mfungo usio na thawabu, ila aina ya thawabu itaamuliwa na sababu ya kufunga. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 16 hadi 18. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 16 hadi 18. So hakuna mfungo usio na thawabu, lakini thawabu ya mfungo inaamuliwa na sababu ya kufunga. Thawabu maana yake ni malipo. Sasa nataka tuangalie hapa Mathayo 6:16. 1 2 3 go. Aha. Wait, kumbe kuna aina mbili za thawabu. Kuna aina ngapi? Mbili za thawabu. Thawabu maana yake ni malipo. So kuna aina mbili za thawabu za mfungo. So mfungo huwa una thawabu, lakini thawabu iko katika aina mbili. Aina ya kwanza, thawabu itokanayo na wanadamu, alafu thawabu itokanayo na Mungu. Kwa mfano, unapofunga ukaacha kujipaka mafuta, ukakauka, ukatembea kwa kunyata, watu wakakuuliza shida nini? Siku ya saba leo. Watasema my God, asi huyu mtu ni hatari eh? Asi jamani balaa, amefunga siku 3 kavu. Kwa hiyo thawabu ambayo umeipata hapo yani ni masifa. Yaani sana mtu anasifiwa kwa kula pilipili. Jamaa anakula pilipili. Yaani yale masifa ya kijinga ndio thawabu ya wanadamu. So Mungu anasema hivi, unapofunga kinafiki, watu kama uko kazini kila mtu anajua, barabarani kila mtu anajua. Ni vizuri tukawa kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, kwamba alipotaka muujiza alipita nyuma ya, kumbe sometime kuna mtu hapaswi hata kujua kama uko kwenye mfungo. Sio, unanielewa? So Yesu anasema hivi, mnapofunga kwa lengo la kujionyesha kwa watu, unarojeka, unakuwa kau, unashindwa kuongea, alafu watu wanapokuuliza wanasema uko kwenye mfungo, wanasema si ni hatari, siku 21 kabisa hamli, basi nyie ni balaa. Hiyo ndio thawabu, yani masifa ya kibinadamu ambayo hayana hata msaada kwako. So hatuhitaji thawabu ya wanadamu mpaka hapo, si ndio? Twende 17. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso kabisa. Yaani mtu akikuona uko smart kama siku zote. Mstari wa 18. Ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na baba yako aliye sirini, ila baba yako aliye sirini na baba yako aonaye sirini ataku. Meaning that mfungo ni kitu cha sirini, lakini matokeo yake ni hadharani.
Yaani wafanyakazi wenzako wanaweza wasijue, hata kwenye familia wanaweza wasijue, lakini matokeo yake yanayotolewa na Mungu ni hadharani. Lakini again, kumbe kuna kitu Mungu anafanya unapokuwa kwenye mfungo. Kuna kitu ambacho huwa kinafanyika unapokuwa kwenye mfungo.